Asubuhi, maswali mengi yakiibuka kuhusiana na mifumo mibovu ya kupitisha maji taka huku barabara nyingi zikiwa zimefurika maji. Je, mbona imekuwa kawaida kwa mafuriko kushuhudiwa Nairobi kila baada ya mvua kubwa kunyesha? Husna Mohamed alizungumza na wataalamu.
Baada ya mbingu kufunguka na mvua kuanza kushuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, jiji la Nairobi bado linakumbana na hasara ya mafuriko. Mafuriko yalisababisha misongamano ya magari, lawama zikielekezwa kwa mifumo mibovu ya maji taka.
Wale watu wana dump garbage kwa drainage system. That why imecause drainage system kublock. Na unapata kumekuwa na traffic jam along Landhies Road, kuja na Landhies Road along kuja town kumekuwa in a very big mess, kama flood kwa barabara.
Drainage Nairobi is bad and county government, especially Sakaja's government, nafaa ishughulikie hiyo.
Je, wataalamu wa mipango ya miji wana yapi ya kusema? Mhandisi na mtaalamu wa mipango ya ujenzi mijini Mairura Omenga anasema mifumo ya mabomba ya kupitisha maji jijini yaliundwa kitambo, hivyo basi lazima ioane na majengo ya kisasa.
We have not developed and built adequate drainage system to accommodate the increased development that we have in the city. And therefore, that water then now remains running on the roads. It means then there is less space, okay? Or the ability of the surface of the rains, water to infiltrate the ground is reduced.
Urundikaji wa taka katika mabomba haya ukichangia kufurika kwa maji. Endapo maji yanateremka kwa kasi na ishindwe mkondo wa kupitia, inabidi kutapakaa popote tambarare.
To get clogged, we don't remove the dirt, okay, the debris from the drain. So that also means then that when it rains, then the rain does not flow adequately into the drain, and therefore it easily floods.
Lakini iwapo majengo mijini hayoani na mabomba ya kupitisha maji, pendekezo ni gani kwa serikali ili kuimarisha hali duni ya mifumo ya mabomba nchini?
Yes, we'll budget for the development, or the developers simply concentrate on putting up the buildings for to lease out or to live in, okay, but they don't set aside money to make sure that the drainage system or the infrastructure is also expanded.
Hili linajiri huku katibu wa baraza la mawaziri wa barabara, uchukuzi na kazi za umma nchini Kenya, Kipchumba Murkomen, kutangaza kuwa tayari amepeana kandarasi za wahandisi kurekebisha barabara kuu ya Mombasa Nairobi ambayo imekuwa na mafuriko makuu. Anasema mabomba ya barabara hiyo yalipata athari pale barabara ya expressway ilikuwa inatengezwa. Mvua iliyokuwa ikingojewa kwa hamu hatimaye iliwadia, ila mafuriko barabarani ilifanya zoezi la kutembea kuwa zoezi la kusinya mno kwa wakazi wa Nairobi. Mafuriko haya yakitishia kuwa jungu kuu ya maradhi mbalimbali, si tu kichocho na kipindupindu, bali pia chikungunya na dengu fever. Jukumu kiwaangukia serikali kuimarisha mabomba kupitisha maji jijini. Husna Mohamed, KTN News.